Of course mimi ni Twali, karibu kwenye jioni yangu na nyumba ya Yanga, tupige na stories namna ambavyo ameona timu yake, lakini pia kubwa zaidi ni uzinduzi ama hamasa kuelekea siku ya mwananchi tarehe 4.
Nyumba Yanga.
Yanga Unbeaten wameshaanza balaa lao. Nyumba tuko vizuri?
Ah, tuko vizuri. Vipi ndugu yangu?
Kwema?
Ah, kwema. Habari za siku nyingi.
Ah, salama tuonekane.
Tupo. Iwe tena kuna maisha mengine baada ya mpira. So kila siku mpira tu, hata viongozi wenyewe sometime wanakuwa kisha kwa season muda mapumziko wanakuwa busy kidogo na familia. Kwa hiyo tulikuwa busy kidogo na familia, tumerudi. Tulikuwa tunaiandaa timu. Yeah.
Kuna uzinduzi Unbeaten leo wanaendelea na amsha ama sherehe kuelekea wiki ya mwananchi. Una nini la kuzungumzia tukio zima hili?
Kwanza ni furahi kwanza. 49 ni tawi langu, 49 ndo tawi langu mama, yani ambayo linatoa nyumba Yanga kama nyumba Yanga. Na 49 ndo tawi la kwanza. Naamini hata Yanga yenyewe makao makuu hajaanza uzinduzi wa wiki ya wananchi, sisi ndo tumeanza. Kwa hiyo ni kitu cha kujipongeza kukianza kitu nyinyi wa kwanza, afu wengine wakawa wanafuata. Kwa hiyo sisi ndo wajue kama sisi ndo tawi mama la Yanga 49, na ndio maana sisi tumeanza mapema kabla ya wote huu uzinduzi wa wiki ya wananchi. Yeah.
Timu yako tumeiona imecheza michezo miwili, fomu yao unaizungumziaje?
Timu yangu nimeiona imecheza michezo miwili, sisi nikaiongelea timu kwa mechi mbili nilizokuwa nazo nilizoziona, lakini kutokana na wachezaji wangu wale wale niko nao, baadhi ndio ambao nimewapunguza, bila nimeongeza wachezaji wazuri. Unielewa? Yaani sasa kwenye mboga nimeongeza viungo. Kwa hiyo naamini mboga inazidi kunoga. Kwa mpira niliona juzi na mpira uliopita, inshallah tuombe dua msimu unaokuja. Tunawataka hapo kwa Mkapa hapo waje.
Tarehe 8.
Tunaanzia tarehe 8. Tunaanzia tarehe 8 wanataka kwa Mkapa waje tarehe 8. Kama walikula 5 safari ya kila kichwa kija kichwa kichwa. Mimi naongea nyumba Yanga hapa. Wanakula 7. Wanakula 7, 7 wakija kichwa kichwa.
Simba ilosajili vijana,
Alafu ngope kitu kimoja. Umeona sasa leo 49 tupo katika Nazareti hapo. Kuna wazee. Safari bila wazee hawaendi. Vijana ndo sisi hapa tupo kina nyumba Yanga. Ali Yanga alotoka, sisi ndo vijana. Ila wazee wapo ndo waongoza msafara. Wao na vijana wao. Sio wanajitegemea na vijana. Kwani hata mwaka msimu uliopita wamekula 7 zile mara mechi mbili wamekula 7, walikuwa vijana wapo.
maduka yalikuwa
Yalikuwa maduka. Wasiseme baadaye yako magenge. Si yalikuwa maduka. Wasiseme baadaye yalikuwa magenge. Sisi tumejipanga shehe wangu. Yanga sisi tunajipanga. Yaani wao wanakupuka wao kujipanga, sisi tushajipanga muda mrefu. Umenielewa? Ndio maana kuta Yanga wana sisi hatunaga yani wanazungumzia hatunaga mchecheto katika swala la usajili. Sisi hatufanyi vitu vya kurupuka, tumuone mchezaji kwenye mtandao au tumuone mchezaji kisa na rasta. Mimi mwenyewe nilifuata bahati nzuri mpira ndo sina anakuja vijana na dana tu.
hujui
Lakini kama ningepo ndo mpira naujua kidogo mbele pale, hao wangenisajili. Kwa sisi hatuko hivyo. Sisi sio mchezaji tu kisa na rasta, ana dread, sio huko alikotoka huko kanani kaongoza kwa magoli. Je, ameongoza kwa magoli, timu yake imefanya nini nchi aliyotoka? Tuchukue mfano kama wewe unataka mchezaji ambaye anaongoza kwa magoli katika timu aliyotoka. Saido kaongoza kwa magoli hapa katika timu yao. Saido naye nani mzuri mbovu, mbona umemwacha? Sio ongoza kwa magoli. Kwa hiyo sio mchezaji kila mchezaji ambaye anaongoza kwa magoli kwenye timu yake ndio unakumbeba. Sio mzuri, huwezi jua. Niambie Simba mchezaji gani ambaye alomsajili kwenye timu yake aliyotoka ni timu imechukua ubingwa au imeshika nafasi ya pili?
Joshua Mutale,
Timu yake imeshika nafasi ya ngapi?
mabingwa Zambia,
Mabingwa wa Zambia. Zambia kuna mpira?
si ndo katoka Chama
Hiyo zamani hivyo vizazi vya kina Chama, vizazi za 2000 ya nani 2022 21 2000 2000 mbili mbili kwa mbili mbili mbili. Sasa hivi Zambia sasa hivi kuna mpira.
2022,
2022 mienda hiyo. Ya.
2022
2022 mienda 2002 maana yake babu. Vipi babu shika wangu? 2022. Ndio sasa mtu akwambia moja jumlisha moja kumi nani? Moja kujumlisha moja 11.
11,
Ukiweka mbili umefeli. Kwa sisi Warumi lakini hesabu hiyo. Ya ndio maana nakwambia mbili mbili hiyo. Ya, umenielewa? Kwa kizazi kile cha kina Chama kwa Zambia kuna mpira. Huyo Joshua Mutale na nini? Nimekwambia mimi kitu kimoja shika wangu. Sisi waga tunaga maneno mengi kama wao majivuno. Sisi hatunaga. Sisi muziki wa kimya kimya. Wao kama jamii na vijana wao waje tarehe 8 kwa Mkapa. Hapo afu usiku wa deni hauchelewi. Tunavyozungumzia leo tarehe 29.
Leo sio tarehe 26.
Tarehe 26. Tarehe 27.
Na sita leo
Tunazungumzia leo tarehe 27 leo, si ndivyo? Usiku wa dini hauchelewi. Bado wiki moja tu mbele hapo.
ubaya ubwela, ubaya ubwela.
Tukutane hapo. Ubaya ubwela kwa watoto wadogo wenzao. Kwa prison huko ubaya ubwela, sio kwa watu wazima kama sisi. So watoto sisi wazee, watu wazima wazee. Na sisi wazee kweli, ugwala ugwala wao huko kwa watoto wadogo wenzao. Prison huko akafanya ugwala ugwala.
Nini ugwala ugwala?
Ugwala ugwala si ugwala ugwala huko. Prison huko mashujaa ukafanya ugwala ugwala. Ila sisi hapa hakuna ugwala ugwala wala ugwele ugwele. Hapo Lupaso tukutane hapo. Tunachukua ngao ya hisani mikononi mwao. Mimi nakwambia kama nyumba Yanga. Tunachukua ngao ya hisani miguuni mwao. Uwe ugwala ugwele huko kwa watoto wadogo wenzao. Sisi watu wazima tumekomaa. Uwe ugwele wao kafanyia huko kabane bane pua huko kwa wadogo wenzao. Ugwala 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 huko. Soko tu sisi. Sisi hapa hakuna ugwala ugwala. Hapa sisi daima mbele nyuma mwiko.
Nyinyi
Daima mbele nyuma mwiko. Ugwala ugwala kauli zao za kwenye kanga huko. Sisi hapa tuna kauli zao za kwenye kanga hizo, si ugwala ugwala, si mara nini, hatuna. Sisi hapa daima mbele nyuma mwiko. Tukutane kwa Lupaso. Haya maneno yao ya kwenye kanga hayo, ugwala ugwala, sio nini, sio nachukua kwenye kanga wakaenda kina mama huko. Hapa sisi daima mbele nyuma mwiko, tukutane kwa Lupaso. Yeah.
Nyumba Yanga amezungumza daima mbele nyuma mwiko, tukutane Lupaso tarehe 8 mwezi wa 8. Itakuwa ni dabi ya Kariakoo ama Dar es Salaam dabi kati ya Young Africans dhidi ya Simba wakigombania ngao ya hisani. Itakuwa ni mchezo wao wa pili baada ya mchezo wa kwanza kuchezwa visiwani Zanzibar saa 10, saa 1 wao watarusha karata zao. Mimi naitwa Ali, tukutane wakati mwingine, sema asante kwa timu yako.